Maana wanawake wengi tulipata shida kwa ajili ya kujifungua.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم.
Ukiumwa uchungu, usafiri wenyewe ni tabu, mpaka upate usafiri tayari umeshapata matatizo.
Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba Rabbi utufanyie wepesi katika yale mambo mazito. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba utubariki, uendelee kutubariki na kutuletea fursa katika nchi yetu hii, katika kata yetu hii.
Kujifungulia njiani ilikuwa ni sehemu kubwa, kwa sababu zahanati ni mbali na huduma ya kutuhudumia sisi wanawake tulikuwa tunateseka sana, ila kwa sasa tunashukuru.
Iwe ni kata ambayo mpaka miaka itakayokuja iwe ni kata ambayo ina alama kupitia viongozi wetu ambao umewaweka wewe Mwenyezi Mungu, viongozi wetu ambao Mwenyezi Mungu wewe ndio unawasimamia.
Tunahitaji wahudumu wazuri wenye kutujali sisi wagonjwa, maana wanawake ndio tunapata shida kwa hili tatizo la uzazi.
Nijifungulia njiani, kizazi bahati mbaya kikatoka.
Chukua nafasi ya kuanzia Igongo safi, Igongo safi, mbunge safi, diwani safi, wafadhili safi.
Baadaye kutoka hapo wakawatafuta wahudumu, wakatafuta pikipiki wakanipeleka zahanati.
Tunaahirisha mkutano.
Baadaye ya kunipeleka zahanati, wahudumu wakasemaje, huyu baadaye ya kuchelewa ilikuwa imebaki nusu saa afariki.
Asante. Asante sana mwenyekiti. Ratiba inayofuata ndugu wapendwa wetu meza kuu, ratiba inayofuata kwa sasa tutasogea eneo la Chali Sanga, sehemu ilipoandaliwa chakula kwa ajili ya kupata chakula.
2010 mtoto wa kakaangu mimi alifariki pia baada ya kujifungua na kutokwa damu nyingi sana. Kwa hiyo ujio wa zahanati hii au huduma hii nadhani itaondoa, si kama kupunguza adha zile ambazo ziliwahi kujitokeza.
Aidha, hatua ya uzinduzi wa zahanati hiyo inaelezwa kuwa itasaidia kupunguza madhila wanayoyapitia wanawake, hasa vifo vya akina mama vitokanavyo na uzazi na watoto wadogo wenye umri chini ya miaka 5. Zaina Mlawa ni mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Bahi akizungumza wakati wa makabidhiano ya zahanati hiyo ambayo imejengwa na wahisani wa Qatar Charity. Amewashukuru wafadhili hao kwa moyo wao wa upendo kwa wananchi wa Bahi na kuahidi kuitunza zahanati hiyo.
Tayari tunapozindua hii na wataalamu tayari wapo, ina maana hata kesho tunaanza kutoa nini? Huduma. Kwa hiyo wataalamu wetu hawa, madaktari wetu bingwa kabisa ambao wana uchungu na wanabai kwenye afya, wapo tayari kushirikiana na mkurugenzi na mbunge wetu na waheshimiwa madiwani wote kuhakikisha huduma hii, hichi kituo kimejengwa ili kitoe huduma. Kesho tu tunaanza kutoa. Sasa nawaomba tohara tuje tuzifanyie hapa. Pamoja na tohara kuzifanyia hapa, niwaambie ndugu zangu, faida ya kutolea tohara hapa zitatolewa kisasa zaidi.
Kwa upande wake mbunge wa Bahi Mheshimiwa Kenneth Nolo amesema hatua ya ujenzi wa zahanati hiyo itawasaidia akina mama na watoto ambao walikuwa wakitembea umbali mrefu kufuata huduma za kliniki.
Sasa hiki kijiji nacho kilikuwa hakina zahanati. Nikasema zahanati hii tutaipeleka Chali Igongo. Mtaalamu Abakari akaja kuona, akasema kwa mazingira haya hawa watu wanastahili kupata zahanati. Mwezi wa pili mwaka huu kazi ya ujenzi ikaanza. Nataka niwapongeze watu wa Chali, maanake kuchimba msingi ilikuwa ni kazi yenu na kumwaga zege ilikuwa ni kazi yenu. Hongereni sana. Ingeweza kuja hapa mkaanza kusema sisi tunataka tulipwe, tutafanyaje kazi bure? Leo tusingekuwa hapa, lakini mlichangamkia fursa hiyo na mambo leo yanaonekana.
Naye mwakilishi wa Qatar Charity Ahmed ELHAMRAWY ameeleza haya juu ya hisani hiyo yenye kubeba matumaini ya wengi kutokana na umuhimu wa afya katika jamii.
نشكر رئيسة الدولة ماما سامية سلوح حسن، والتي تساعدنا ونعمل معها أو نعمل تحت قيادتها بجو كامل من الحرية، ما نجد أي عقبات.
Pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Dr. Mama Samia Suluhu kwamba ameturuhusu sisi tuendelee kufanya kazi chini yake, ama tunafanya kazi bega bega na yeye mpaka kufikia kwenye hatua hii ambayo.
نشكر وزارة الصحة التي تساعدنا دائما وتتعاون معنا وتيسر لنا كل الذي.